Kikweli mwanamke mwenzangu mimi hapa kwa mimi binafsi nimeumia sana kiukweli.
Zungumza nao.
Imenisikitisha.
Sasa tutasemaje?
Hii taarifa imenisikitisha. Bwana, kuna hii taarifa kutoka Zambia. Unaambiwa kuna kiongozi huko amefutwa kazi. Na amefutwa kazi, tumezoea makosa labda mtu umekula hela za serikali, si ndivyo? Labda umefanya matukio ambayo sio kabisa, umefanya vitu kinyume na maadili ya kazi yako vile ambavyo inavyosema. Yaani matukio ambayo tunaona ni, lakini sasa hili mbona limekuwa la ghafla sana, limekuwa lingine sana. Unaona bwana, kuna mwanamama huko amefutwa kazi kwa kutaka tu anyolewe sehemu za siri. Ehe. Sasa rais wa Zambia Hakainde Hichilema amemfuta kazi balozi anaiwakilisha nchi hiyo Afrika Kusini, Bi Mazuba Monze. Na hii ni baada ya kutoa maagizo kwa wafanyakazi wake wa kiume. Maana bora angetoa maagizo kwa wafanyakazi wake wa kike.
Napo tutaipima.
Ametoa maagizo kwa wafanyakazi wa kiume. Yaani mobaba, wewe huwa unafanya kazi kwa huyo balozi, alafu wewe, kwa sababu pale lazima wafanyakazi mtakuwa mmechanganyika. Ke na me lazima muwepo, si ndivyo? Kuna kazi tofauti tofauti pale. Sasa yeye akakufate wewe.
Ndo tatizo lilipoanzia ama tatizo ni
Sasa sijui tatizo lilipoanzia ama au kutoka kuna chanzo hapa.
nyuma yake kabla ya haya?
Maka tu from nowhere tu mtu atake tu hivyo alafu na hivyo hivyo kweli.
Maanake hapo tukija kwa mitazamo ya kawaida, yani hapo unaweza ukapima Zura kwamba tatizo ni watu waliowaambia jinsia zao ama kosa ni yeye kuomba.
Lakini pia kwa nini uende kaombe kwa mfanyakazi kwa kiume mobaba?
Hata ingekuwa wa kike pia lazima tuipime. Yani kwamba wewe mikono yako ina nini?
Labda unaweza kusema wa kike kwa mbali, labda mwanamke mwenzako umemfuata ukafanya, lakini sasa wa kiume alafu mfanyakazi wa.
Hakuna cha labda. Hakuna cha labda Zura. Hakuna cha labda. Kama una tatizo madaktari wapo.
Lakini sio alisha tu madaktari. Kama pia unataka hizi shughuli, si kuna sehemu zipo masaluni kwa si hapo ambao wanafanya shughuli hizo. Hayo maspa sio manini nini, ukienda huko kila kitu unafanyiwa, yani kila kitu unamaliza huko huko.
Lakini tunakipata hapo hapo.
Kwa nini usiende hivyo? Na wewe pia tayari ni balozi. Ina maana nani sehemu ambazo wanatoa huduma hizo kubwa kubwa zipo ambazo unazijua. Na unaambiwa kwamba huyo balozi huyo alitoa maagizo ambayo si ya kidiplomasia. Yani hayaendani kabisa kwa wafanyakazi wake au wa kiume, licha ya kwamba wafanyakazi wao au wafanyakazi walikataa. Na walivyokataa wakasema kabisa, jamani, haya sio majukumu yetu. Sisi tuna majukumu mengine. Kama mimi labda kazi yangu ni kufagia, acha mimi nifagie. Kama mimi kazi yangu ni kupanga panga mafaili, acha niendelee kupanga mafaili. Kama mimi kazi yangu ni kufua, acha niendelee kufua. Si ndivyo? Kama kazi yangu mimi ni kusafisha nyumba, acha niendelee kusafisha nyumba. Lakini sio hiyo kazi unayoitaka wewe mama. Hiyo hapana.
Kwani akili zake zipoje?
Sasa
Hamjawaza kwenye swala la akili? Wake.
wamwangalie vizuri.
Twende mbele na kurudi nyuma. Kwa hiyo swala la akili vipi? Utindio unafanya kazi? Hamjawaza huko?
Bwana amesema hapana, hiyo sisi sio kazi yetu. Sisi kazi yetu, sisi kazi yetu sio kuwanyoa mabalozi sehemu za siri. Tafadhali sana.
Hebu twende mbele na kurudi nyuma Zura.
Unaomba sasa baada ya wafanyakazi hao kukataa, balozi huyo sasa ndo akaamua kuwafuta kazi. Akawatoa kazini.
Yaani yeye kawafukuza kazi tena balozi?
Sasa baada ya kuwafukuza kazi, wale wafanyakazi wakalipeleka jambo hilo wizara ya nani?
Wizara.
Wizara ya nani? Sasa huko wizara ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Bwana, sisi tuko tunafanya kazi kwa balozi huyu, tuko tunafanya kazi vizuri kabisa. Huyu mama tumeenda naye vizuri labda miaka kadhaa, kazi tuko tunazifanya ni ABCD. Kwa hiyo ina maana pale lazima maelezo yawepo. Lakini bwana, imetokea Jumatano mama kaja anataka 1 2 3, sasa sisi tufanyeje? Mama tumemkatalia, mama katutoa.
Na yeye na akafukuzwa kazi, ndio? Si ndio taarifa ambayo imenani?
Sasa yeye rais naye kamfukuza kazi.
Kamfukuza kazi.
Maanake wale baada ya kupeleka malalamiko yao kule, naona alivyokuja hivi kuja kuchujwa, si moja kwa moja lazima apelekewe rais. Naye kaangalia rais wa Zambia akasema hapana, wewe mimi tena unifai, kaa pembeni.
Kwanza kaenda kutia aibu taifa lake.
Sana.
Kaenda kutia aibu taifa lake.
Sana.
Yaani unaombaje vitu vya namna hiyo?
Kimaadili, yani tu kwanza tuje tu Kiafrika Afrika, yani unajua Hapana.
Kimaadili unaombaje? Kimaadili kafeli. Alafu ukiangalia na umri pia inawezekana aliyowaomba kuna mtoto wake katika aliyowaomba. Ukiachana na wadogo zake inawezekana katika aliyowaomba kuna mwanae.
Haswa.
Alafu unaenda kufanya vitu namna hiyo. Hebu jifikirie, ukiachana na yeye tu na serikali yake na nchi yake, familia anajisikiaje? Mumewe, watoto wanakuwa katika hali gani?
Hapo sasa.
Unaona mambo yanavyokuwa mengi. Kwa vitu vingine mtu unafanya ni kujitakia tu, kujitia aibu. Maana huko kujitia aibu, huwezi jua watu wengine wanaizungumziaje. Lakini pia hatuwezi jua background yake iko vipi, malezi yake yako vipi. Inawezekana malezi yake alikuwa anaingia toka nyingi kwenye usichana wake, kwa usichanani wenyewe wanakuambia.
Bwana labda kuna vitu vingi eh?
Usichana wake ulikuwa na mambo mengi yawezekana.
Tusimlaumu sana.
Akumlaumu tunamlaumu. Tena sana tu.